Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutaenda kuomba maombi ya Yabesi katika mfungo wetu wa siku ya 33. Tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Maandiko yanasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israel akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nami ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tunaona maombi ya Yabesi yalikuwa ni ya kuzidishiwa hozi. Haya ni maombi muhimu sana katika mwaka huu 2023, ya kwamba Bwana azidishe hozi ya kumiliki kwetu. Yamkini katika umiliki wako kuna mipaka adui alikuwa ameiweka, ama tu katika hali ya kumiliki kwako kulikuwa kuna vipingamizi ambavyo vinakufanya ubaki mahali fulani. Basi maombi haya ya Yabesi yataenda kuongeza kumiliki kwako. Kama wewe ni mfugaji una ng'ombe watano, basi Bwana akakuongezee uwe na ng'ombe 50. Kama wewe ni mfugaji ama kama wewe ni mkulima ama kama wewe ni mfanyabiashara, iwe hivyo hivyo, kwamba Bwana aende akaongeze hozi ya kumiliki kwako. Kwa hiyo tunapoenda kuyaomba maombi haya na prayer point hii, haya ni maombi makubwa sana katika ulimwengu wa roho, kwamba katika ulimwengu wa roho huwa kuna mipaka. Ile mipaka huwa inaongezwa ama inabanwa vile ambavyo utaijua hiyo siri na kuingia na kushughulika na hiyo mipaka. Kwa hiyo unapoenda kushughulika na hiyo mipaka, unaruhusu umiliki wako kuwa katika viwango fulani. Kwa hiyo unapoongeza viwango vya kumiliki kwako, unaongeza mipaka katika ulimwengu wa roho, na ile mipaka katika ulimwengu wa roho ina nguvu sana kudhihirisha ukuaji wa mtu kiuchumi ama ukuaji wa mtu kwa amani kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo vile unavyoenda kuongeza mipaka katika ulimwengu wa roho, ndivyo ambavyo unaruhusu ulimwengu wa mwili uweze kudhihirika sawa sawa na vile ulivyoongeza mipaka yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaenda kufanya maombi haya siku ya leo, na tunaenda kumsihi Bwana kwamba aongeze kumiliki kwetu. Mimi sijajua, yamkini uchumi wako kifedha, yamkini wewe unamiliki kiwango fulani hivi cha fedha, yamkini ni 100,000 ndio hela yako kubwa, ama ni 50,000 au 20,000 ama milioni ndio hela yako kubwa. Lakini haya maombi yanaweza kukupeleka ukaanza kumiliki fedha kubwa zaidi, kwa sababu haya maombi ya Yabesi huwa yana nguvu sana kumuinua mtu, kumpeleka viwango vingine, kwa sababu ameongezewa hozi ya kumiliki kwake. Nataka tuombe sasa katika siku ya leo. Nataka tuende tukajiweke wakfu kwa ajili ya mfungo wetu wa leo, na tunaenda kumsihi Bwana aende akaongeze hozi ya kumiliki kwetu, na Bwana akatuonekanie mwaka huu 2023. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani sana. Asante kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu sana. Asante kwa kibali chako Mungu aliye hai kwa ajili ya siku ya 33 ya mfungo wetu wa siku 40. Baba, asante kwa maana unaenda kupanua hozi ya kumiliki kwetu. Tunaenda kumiliki katika viwango ambavyo havikuwahi tokea hapo kwanza. Unatuinua katika viwango vipya vya kumiliki kiuchumi. Unatuinua katika viwango vipya vya kumiliki amani yetu, furaha yetu, mahusiano yetu. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ya kutupa neema zaidi ya kumiliki viwango vipya katika biashara zetu, viwango vipya hata kazini kwetu, promotions, viwango vipya katika mishahara, viwango vipya katika vipato, faida. Roho Bwana, panua wigo wa kumiliki katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapanue wigo wa kumiliki fedha, utajiri, akaunti zetu Roho Bwana zikaongezeke, ukatupeleke viwango vipya. Wapeleke watoto wako hawa Jehova kwa viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana, na ikiwa ndani yako unasukumwa kujiambatanisha kwa sadaka kwa maombi haya, Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Utaachilia sadaka yako ya kupelekwa viwango vipya, ya kuongezwa hozi ya kumiliki kwako mwaka 2023. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.